Sasa laiti tungejua, lakini leo tutajua. Tukijua yale yanayofuata baada ya kufa na tukajua kwa nini Yesu ilimlazimu kuja huku na ni nini kinachoitwa upendo wa Mungu, kwamba Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa Yesu mwana wake wa pekee ili aje kwetu, ili kila mtu amwaminie asipotee. Tukijua tutamtamani sana huyo Mwokozi leo. Ndugu zangu, tukijua na tukajiandaa vizuri juu ya maisha baada ya kufa, maisha baada ya kufa, mtu akifa anaweza akiwa ameishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya usafi na utakatifu, anakwenda katika uzima wa milele. Lakini kama ameishi maisha ya dhambi na akamaliza yale maisha ya dhambi bila Yesu, anakwenda katika mauti ya milele ambayo ndio yanaitwa hapa kupotea, kama tunavyoweza kuona baadaye kidogo. Ayubu ingawa alikuwa ameharibiwa mwili wake kwa majipu ya kila namna, mwili wake ulikuwa umeoza. Katika Ayubu sehemu nyingine anasema hata mke wake, hata watumishi wake waliogopa kumkaribia. Mwili wake ulikuwa una mabuu, una mafunza kwa jinsi ulivyokuwa umeoza. Alikuwa ananuka, alikuwa hafai kumsogelea. Na baadaye ile ngozi ikawa imeharibiwa, nyama ikawa imepukutika kiasi kwamba ilikuwa mifupa tu imebaki. Anasema kilichokuwa nyama iliyokuwa imesalia ilikuwa fizi, ile nyama tu juu ya meno, lakini kwingine kote ilikuwa mifupa. Lakini Ayubu alipata ufunuo huu kwamba kama mtu akikaa katika usafi na utakatifu akamaliza hivyo, akifa pasipokuwa na mwili wake, atamuona Mungu na nafsi yake itamtazama Mungu na wala si mwingine, atamuona kwa jicho lake kabisa. Ayubu akiwa na ufunuo huo ambao namwomba Mungu kila mmoja wetu awe na ufunuo huo leo, akasema maneno haya ambayo ni muhimu sana kuyaangalia na kuyarudia tena na tena. Ayubu sura ile ya 19 mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 27. Labda itakuwa vema tusome kwa faida wengine kuanzia mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 20, alafu ndipo tutasoma mstari huo wa 25 mpaka mstari ule wa 27. Ayubu sura ile ya 19 mstari ule wa 16 kuendelea. Namwita mtumishi wangu wala haniitikii, ingawa namsihi kwa kinywa changu. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu. Hata watoto wadogo hunidharau, nikiondoka huninena. Wasiri wangu wote wanichukia, na hao niliowapenda wamenigeukia. Mfupa wangu unagandamana na ngozi yangu na nyama yangu, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu.
Ni mifupa sasa imebaki. Sasa anasemaje? Lakini mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 27, lakini mimi najua, Bwana atupe kujua na sisi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama wala si mwingine. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Pasipokuwa na mili hii tutamwona Mungu. Na tutamwona Mungu tukiwa na mili mingine. Kufa. Paulo mtume aliyepata ufunuo wa kipekee, aliyekwenda mpaka mbingu ya tatu, yani mbinguni, na baadaye kurudi, anakuelezea kufa kwamba ni kumiminwa. Kumiminwa. Kama tumeweka mafuta kwenye chombo kinachovuja, kwenye chombo kizuri, chombo ambacho sio kizuri kinachovuja, chombo kibovu kinachovuja. Sasa tunatafuta chombo kingine kizuri kisichovuja, alafu tunayahamisha yale mafuta kutoka kwenye chombo hiki kibovu, alafu tunayahamishia kwenye chombo hiki kizuri. Tendo hilo linaitwa kumimina. Tunamimina yale mafuta kutoka kwenye chombo kibovu kwenye chombo kisichofaa. Sasa tunayamiminia kwenye chombo kizuri. Na kufariki au kufa kunahusishwa kumiminwa. Roho inatoka, lakini inatoka halafu inakwenda kuingia katika mwili mwingine. Kuna mili ya duniani, lakini maandiko nasema kuna mili ya mbinguni pia. Na kama mtu ameishi katika usafi na utakatifu, anakwenda katika, na roho yake inaingia katika mili mizuri sana ya mbinguni, kama tukavyoweza kuona katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15. Biblia inazungumzia juu ya mili ya duniani na mili ya mbinguni. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15, sasa tunasoma mstari ule wa 40. Wakorintho wa kwanza 15:40. Tena kuna mili ya mbinguni na mili ya duniani. Angalia maneno hayo. Tena kuna mili ya mbinguni na mili ya duniani. Lakini fahari yake, yani uzuri wake, ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Uzuri wake ile mili ya mbinguni ambayo wanaingia watakatifu wanapokufa ni tofauti sana na uzuri wa mili hii tulionayo. Mili yetu ni mibaya sana, inaweza kufananishwa na vyombo vibovu, vyombo vinavyochakaa. Ndio maana Biblia inazungumzia juu ya utu wetu wa nje unachakaa. Ni mili mibaya, mili isiyo mizuri, mili iliyotengenezwa kudumu kwa muda mfupi sana, mili inayozeeka, mili inayougua.
Lakini miili ya duniani haiko hivyo kama tukivyoweza kuona baadaye kidogo. Kwa hiyo mtu anapokufa sasa, kama amekufa katika utakatifu, roho yake inamiminwa na inaingizwa katika mwili mwingine unaoitwa mwili wa mbinguni. Hiki ndicho anachozungumzia sasa Paulo mtume, kwamba wakati wa kufariki kwake umefika na sasa anamiminwa. Timotheo ya pili sasa sura ya 4. Timotheo ya pili sasa sura ya 4 tunasoma mstari ule wa 6. Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 6. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Anamiminwa, roho yake inamiminwa, inatolewa katika mwili huu ambao unaitwa maskani ya roho au nyumba ya roho, alafu huu mwili unabaki unazikwa, lakini roho ile inaingizwa katika mwili mwingine wa mbinguni ulio mzuri zaidi. Sasa kabla ya kuangalia juu ya kupotea, kwanza tuangalie juu ya uzima wa milele. Na tukiujua uzima wa milele utatufanya kuyaangalia yasiyoonekana, sio yanayoonekana tu, kwa sababu yanaonekana ni ya muda tu, lakini yasiyoonekana ni ya milele. Na hata tungeugua tukabaki mifupa, kama ndani yetu tuna hakika ya kupata uzima wa milele, hatutababaika, hatutaiacha imani ya wokovu, hatutaenda kwa mganga wa kienyeji, hatutafanya matambiko. Muujiza upo au haupo, bado tutaishikilia imani. Tutajua tutakapotoka katika mwili huu, pasipokuwa na mili hii, bado tutamwona Mungu. Tutamwona Mungu tukiwa na mwili mzuri zaidi kuliko ule. Mwili wa mbinguni haukufanyika kwa mikono, haukutengenezwa kwa mikono. Mwili wa mbinguni haukutengenezwa kwa nyama na damu. Ni kama hivi vifaa tunavyovifahamu siku zote. Kuna vifaa vingine vinatengenezwa kwa plastiki, vingine vinatengenezwa kwa chuma, vingine vinatengenezwa kwa mbao, vingine vinatengenezwa kwa udongo na kadhalika. Kulingana na chombo hiki kimetengenezwa kutokana na malighafi ya namna gani, chombo hicho kinaweza kudumu zaidi kuliko chombo kingine kilichotengenezwa na malighafi iliyo dhaifu zaidi. Na vivyo hivyo Mungu ametengeneza miili hii kwa material au malighafi ambayo ni dhaifu sana, ambayo kwa kusudi kwamba mwili huu uweze kuishi muda mfupi tu. Lakini ile miili ya mbinguni ambayo itaishi milele sasa haikutengenezwa kwa namna hii. Miili hii tulionayo imetengenezwa kwa damu na nyama, na kwa sababu hiyo inachakaa, inazeeka. Na wengine mmewahi kusikia damu, wanasema hii damu ya mzee, wanasema hii rangi ya damu ya mzee. Kumbe kuna damu ya mzee na damu ya kijana. Hata damu inachakaa, unaona. Na lazima kuweko kufa. Watu wengine wanasema kwa nini tunakufa? Kwa nini mtu anaugua na hatimaye anakufa? Kuugua na hatimaye mtu kufa ni mchakato tu wa kuuvua huu mwili, Ni mchakato wa roho hiyo kutoka ndani ya mwili, alafu unamiminwa na kuingizwa katika mwili wa mbinguni. Kwa hiyo lazima tufe, manake kufa ni kuuvua huu mwili alafu kuvaa mwili mwingine. Ni kitu kufa wala si kitu hicho cha kubabaisha kama shetani anavyoweza kutuhangaisha, oh, nitakuua, nitakumaliza. Ikiwa tumeokoka, ikiwa tuna hakika tuna uzima wa milele, hatuwezi kubabaishwa na shetani anapotuambia nitakuua. Tutakuwa kama Paulo mtume aliyesema, kufa kwangu ni faida. Kwetu itakuwa ni faida kufa. Na katika Wakorintho wa pili sura ile ya 5 inazungumzia juu ya kuugua, na ndio maana hata kama mtu ameokoka, kuugua hatupaswi kukuona kama ni kitu cha ajabu. Elisha alikufa kwa ugonjwa, pamoja na kuwa alikuwa na upako maradufu. Alikufa kwa ugonjwa. Na Ayubu hakuwa amefanya dhambi, lakini aliugua bila kufanya dhambi. Sio kila mtu anayeugua amefanya dhambi kama wengine wanavyofikiria. Sio kila anayeugua amekosa imani. Elisha alikuwa na imani sana tu, alikuwa na upako maradufu kuliko ule wa Eliya, lakini aliugua na ugonjwa ule ukamuua. Ayubu alikuwa mtakatifu, mwenye kumcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu, namna yake hakuweko mwingine wa namna yake duniani. Lakini alikufa, aliugua na akabaki mifupa mitupu kama tulivyoona. Sasa Wakorintho wa pili sura ya 5, maandiko yanasema kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 4. Wakorintho wa pili 5:1 mpaka 4. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu. Huu mwili unaitwa maskani yetu ya dunia hii. Ni mwili tunaotumia kuishi nao hapa duniani. Ukiharibiwa, ukichakazwa, ukapata ajali, ukaumizwa kwa magonjwa, ukaumizwa kwa kansa, ukawa haufai tena, tunalo jengo litokalo kwa Mungu. Angalia maneno yanayofuata, tuseme wote: nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Ndiyo hiyo nyumba ndio tutaingia, nyumba mpya, mwili mpya, mwili wa mbinguni ambao haukufanywa kwa mikono kama hii mili yetu. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa, hatutaonekana tuuchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Ni kama ni kumiminwa, kama tulivyosema, ni kutoka katika huu mwili usiofaa, alafu tuingizwe katika mwili ambao haujafanywa kwa mikono. Kwa sababu ule mwili wa kuishi milele mbinguni, ule mwili wa kuishi muda mrefu namna hiyo tuliyosema usio na mwisho, huu ni mwili ambao haukutengenezwa kwa mikono. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15, haukutengenezwa kwa mikono, lakini vile vile kama tulivyogusia haukutengenezwa kwa nyama na damu. Sasa Wakorintho wa kwanza 15 mstari ule wa 50.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50 tunasoma, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Nyama na damu vinaitwa uharibifu. Lazima mtu apate mwili mwingine usioharibika. Kwa hiyo sasa kuna mwili ambao unamsubiri mtu mtakatifu, mtu ambaye ameishi maisha ya utakatifu hapa duniani. Watu wengine wanasema inawezekana kuwa na mtakatifu hapa duniani. Jibu ni ndio. Katika Zaburi 16 mstari wa 3, Mungu anasema katika neno lake, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Wako watakatifu duniani. Na kimsingi Biblia inasema katika Waebrania 12 mstari wa 14, pasipo huo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mtu akiwa mtakatifu, utakatifu kama Kristo alivyo mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16, kama yeye aliwaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi imewapasa kuwa watakatifu vivyo hivyo katika mwenendo wenu wote. Tukiweza kuwa watakatifu kama Kristo aliyetuita alivyo mtakatifu, ndivyo sasa ndipo tunapoweza kuingia katika mili hii mizuri baada ya kufa, na tukawa na uzima wa milele. Unaitwa uzima wa milele kwa sababu ile mili haifi tena, ile mili haiugui tena, ile mili haichakai tena, ile mili haizeeki tena. Malaika tangu waumbwe, malaika nao waliumbwa, maandiko nasema katika Zaburi, tangu waumbwe ni miaka zaidi ya 6,000. Lakini ukimwona malaika leo huwezi kuwaza ameishi miaka 6,000. Utamwona kama ni kijana wa umri wa miaka 17. Malaika hawaugui, malaika hawazeeki, malaika hawafi. Katika Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza tunaona juu ya malaika aliyekuja wakati wa kufufuka kwa Yesu, akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Lakini huyo huyo malaika sasa katika Marko sura ile ya 16, badala ya kutajwa malaika anatajwa kwa jina la kijana. Marko sura ile ya 16 kuanzia mstari wa kwanza tunaona ripoti ya kufufuka kwa Yesu. Hatuna muda wa kusoma mistari hiyo kwa sasa, lakini mstari wa 3 tunataka kuangalia kwa makini. Marko 16:3, wakaingia kaburini wakaona kijana. Wakamwona nani? Wakamwona nani? Kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Wakastaajabu. Kijana amevaa vazi jeupe. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Malaika. Lakini hapa anaitwa nani? Kijana. Ndiyo. Ule mwili utakaokuwa nao baada ya kufa Ikiwa umeishi maisha ya utakatifu, ikiwa umetafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, badala ya kukimbizana na mambo yanayoonekana ya muda tu, ule mwili utakaovaa utajiangalia, utajiamini. Kama umekufa ukiwa mzee, uzee wote hauko tena, umekuwa kijana, na utakuwa sawasawa na malaika walivyo. Ule mwili utakaokuwa nao utakufanya ni mwili ule ule ulio nao malaika. Kwa hiyo baada ya kufa, mtu akifa katika utakatifu na kuvaa ule mwili mpya wa mbinguni, anakuwa sawasawa na malaika, anakuwa vile vile walivyo malaika. Katika Luka sasa sura ya 20, Luka sura ya 20 mstari ule wa 35 mpaka 36. Luka 20 35 mpaka 36. Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule, ulimwengu ule unazungumzia tena mbinguni, unazungumzia kule kwenye uzima milele. Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi. Kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, hakuna kuwa mke wa mtu wala mume wa mtu, hawaoi wala hawaolewi. Sasa angalia maneno yanayofuata, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika. Tuseme wote hivyo, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika. Ndiyo, malaika hawafi, na baada ya kuvaa ule mwili wa mbinguni hutakufa tena, hutaugua tena, utabaki kuwa kijana milele na milele. Katika Ufunuo Yohana sura ile ya 21 inazungumzia kwamba kule hakuna kilio tena, hakuna maombolezo tena, hakuna maumivu tena, machozi yatakuwa hayako tena, ya kwanza yamekwisha kupita. Ni paradiso. Neno paradiso maana yake bustani yenye raha isiyo na kifani. Ndiyo mahali ambapo utakuweko huko milele na milele. Kwa hiyo.